Hii ndio hali halisi.
Hey guys, kwa hii video I don't want you to swipe up. Please ensure meni like here ili fikie watu wengi. Asanteni sana. Kuna nyesha nyesha kidogo lakini let me believe that unanipata vizuri. Asanteni. Nakwambia ndio sasa ujue huyu jamani one term ameguza pabaya. Yaani unajua most of the time nikikwambia kwamba this man, believe this man at your own risk. Nyinyi mnasema oh, acheni rais afanye kazi. Oh, wengine wameanza kuniita wa Munyoro. No. Unajua nasemanga once bitten twice shy. Sasa tumeumizwa sana. Hatutaki kuumizwa tena after 2027. And that's why most of the time natumia hii platform vizuri sana kukuelimisha na kukuambia hii inakuja, hii inakuja, jitayarishe. You are going to be shocked. Yaani unajua pale Tana River William Ruto alikuwa kwa shughuli ya Nyota Fund program. And ukweli wa mambo ni kwamba kuna places ambazo William Ruto wananchi walikuwa wameplan kumboycott. Yaani walikuwa wamepanga kutokwenda ile mkutano ya Rais William Ruto. Unaona guys? Juu sasa wengi wao pale place William Ruto alikuwa anaenda hawajakuwa qualified kupata hizi Nyota Fund. Unaona guys, na rais anaenda pale kulaunch. What next? Si wananchi waliamua kuboycott, si vijana waliamua hawaendi. Tunaenda kufanya nini? Tujapata hata message. Sasa ilimgharimu rais kutumia buses kutoa vijana ambao ni beneficiaries wa hii Nyota Fund kutoka mbali ili awalete pale. In fact, kama ulikuwa umeattend unatoka pale karibu. Juu sasa hiyo constituency unajua maybe yote. Unaona sura mgeni mgeni, hawa wanatoka wapi? Sasa ukweli wa mambo, baada ya William Ruto kutumia buses, guess what? Mambo yalichemuka. Kuna buses hazikulipwa do. Kuna buses ziligwama juu hatukuwa na mafuta. Zile buses ziligwama, zilikataa kurejesha hawa vijana ambao walikuwa wamebebwa. And in fact kulikuwa pia na wamama pale walikuwa wameenda kuhudhuria hiyo mkutano ya Rais William Ruto. Unajua ukiambiwa panda basi ndio hii tuende, rais ako pale, mtaingia kwa mpigo. Mnaenda kupewa maybe 500 Kenyan shillings. Unaona guys, umesikia hivyo. Sasa kufika pale hata kuna hizi do na wenye benefit ni vijana tu. Wamama wakawa stranded, wakalala pale. You are going to be shocked. Unajua chenye Rais William Ruto anafanya, by the way, sio fair. Sio fair, na hii inampeleka nyumbani. Unajua kama bado uko pale na umetarget kuvote na umetarget kupigia huyu jamaa kura, nakwambia unajidanganya. Ensure umelike video na anasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu, asanteni kusimama na hii platform. Wale wageni wote, ensure mnajiunga na sisi hapo chini kwa kubonyeza alama ya subscription ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa mioyo mikunjufu nilikwambia hii nayo tutanunua tu haraka. Juu naona watu wameamua kuchangamka changamka. Naendelea kupokea support zenu juu tunanunua office chair and desk plus background ya hapa nyuma. So naendelea kupokea mchango wenu. Asanteni sana, acha Mungu aendelee kukutetea kwa kila jambo. Now guys, nataka ujionee. Nataka ujionee venye wamama walikuwa stranded. Huyu William Ruto anajali wananchi ama huwa anatua tu mahali na kuanza kuzungumza? Kwa sababu yeye ni rais, anaruhusiwa kuongea, na ndio maana anazungumza bila kujua huwa anaongea nini. Unajua, saa zile nilikufanyia video yangu very early in the morning kwamba kwa nini William Ruto, kama kuna beneficiaries wa hizi do 22,000 Kenyan shillings, kwa nini usitume tu direct? Kwa nini usitume tu direct? Hadi utuambie uko na mkutano, sijui uko na nini, ulete watu na mabuses ndio ionekane kwamba unapendwa. Angalia hii.
Hii ndio hali halisi Minjila. Wamama wamekaa chini, hawajui wafanye nini, makwao hawajafika, mabwana zao wanawangojea, wao bado wako huko, bado tuko na wao, wengine ni walemavu hawajiwezi. Serikali inatuambia ina mafuta.
Is this fair? Wanasema wanatafuta mafuta. Kwani pesa ilikuwa haijatolewa? Kama wanakula pesa ya mafuta watuambie bwana. Na kama ni ile tumetoa tuchangi. Jana tumelazwa huko kwa barabara Malindi. Hakuna accommodation, wametuandikia accommodation and logistic will be provided. Hao na mama wako chini wamekaa. Wengine wao wako ndani na watoto wao. Watoto wadogo kama hao, baridi na wapiga, hakuna mahali ya kulala. Jana wamepigwa na baridi pia. Bado wamelala wamama wenyewe. This is not fair bwana. This is not fair. Sasa serikali mjue chenye mtafanya, lakini sasa kuna
Hey, umeona guys, huyu jamaa hana utu hata kidogo. Unajua chenye William Ruto anafanya, yeye anafanya tu kwa sababu ionekane kwa picha kwamba William Ruto anapendwa. Lakini sasa baada ya kumobilize hivyo, then unawawachanisha kwa mataa. Sasa angalia hizi magari hazina mafuta. Hawa madereva hawajalipwa. Hawa mama tu ambao wako stranded saa hii. Unajua wengine wako ndani ya gari na watoto wanalala. Wako stranded. Hawana hizi do. Hata hizi 200 200 hawana. Unaona? At least vijana maybe walijaribu kutembea juu walikuwa na hizi pesa. Wale walikuwa wamepata wale walikuwa wametoka mbali, walikuwa wametumiwa 22,000 Kenyan shillings. Sasa maybe hao walijisort wakafika. Na hao wamama bwana. And that's why Rigathi Gachagua today in Murang'a, ukisikia speech yake vizuri atakwambia kwamba walikuwa wameunda contract na William Ruto ya 5 years kwanza. Sasa William Ruto amevunjia katikati, kumaanisha yeye asha lock Mount Kenya na William Ruto hawezi faulu. Believe me guys. Unajua watu wa Mount Kenya huwa wanaenda kuvote kura. Mimi nawaaminia hao watu wa Kikuyu. Hao watu wetu wako sawa sana. Hao watu wanaenda kupiga kura. Na wakiamua kupiga block huwa wanapiga block. Tafadhali acha tupige block 2027. Tupeleke huyu jamaa nyumbani. Can you listen to Rigathi Gachagua?
Sisi Dr. Matiang'i are good people. We look for good leadership. Na sisi tumekubaliana hapa ya kwamba Martha Karua amesimama. Tukiamua ni yeye, kura yote ya Mlima Kenya tutawekea kwa kikapu moja. Si ndio? Tukiamua ni huyu Fred Matiang'i, huyu kiongozi alifanya kazi na Uhuru Kenyatta, kura yetu yote ya Mlima tutafanya nini? Tukiamua ni our cousin Kalonzo Musyoka, kura yetu tutampatia. Na tukiamua ni Riggy G. So niambie William Ruto, hawa watu ya mlima walikuchagua, they can elect somebody else from another region. Stop having a sense of self-entitlement. We had a 5-year contract with you, umeharibu. We are going to terminate that contract with you and enter a new contract with another. Kwa sababu hivyo ndivyo contract zinaendanga. So wewe hata ukitumana hapa vita, hata utupige, hata utuangaishe, mambo ya hii mlima imefanya nini? Na niguo tũngĩenda twĩre Kinyanjui na Sabina tũmatume tumere kĩrĩma nĩ gĩekire atĩa na gĩkĩ gĩtingĩoneka katiguo. Niĩ rekei njoe mweke ũyũ njokie ngatho andũ a Kĩgumo nĩ mwanake ũyũ mũkuhĩ ũgwĩtwo Mũnyoro. Mwanake ũyũ gĩkĩ nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ, nĩ aregire kwendia ndũnda yake atirĩrwo na mahoya nĩguo. Na andũ a Mũrang'a ndikanoga nĩ gũcokia ngatho nĩ gũthura Nyũtũ gĩtungati gitũ kuma Mũrang'a, seneta ũyũ ndikanoga nĩ gũcokia ngatho. Koguo niĩ ndĩmũtige na icio, ndikwenda gũkĩria hau, ndikwenda gũkĩria hau. Njuge Dr. Matiang'i, siku nilikuwa ofisi tulikuwa tumemaliza pombe hapa, imerudi haijarudi? Pombe imerudi haijarudi? Pombe ilikuwa naua watu wetu hapa, nikamaliza, imerudi. Mambo ya kahawa nilirekebisha, bei iko mzuri. Tutaendelea na tutapata serikali, na msijali, mutikamake. Gutire mbura ĩtekaga atĩa? Gutire mbura ĩtekaga atĩa? Maũndũ nĩ makwagira na magĩrĩte mũno na gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana, na tũgũikara tũkĩaranagĩria tũkĩaranagĩria tũkĩaranagĩria. Koguo Jamli Kamau, tunakutakia mema and Jamleck Kamau anatafuta uongozi kama gavana, si ndio? Na ako katika chama gani? So yeye mi namtakia mema, and it is true, siku amekuwa mama yake amekuwa mgonjwa sana, bibi yake alikuwa mgonjwa, alinitafuta akaniomba ruhusa tumkubalie kidogo ashughulikie familia, na nikamwambia family comes first. Maadui wetu wa kisiasa wakaanza kueneza uvumi ati Jamleck amewachana na sisi. Washindwe, washindwe. Jamleck Kamau is a great leader. He is a committed true son of this area. Andũ a nyũmba itũ mũrĩ o kuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona gĩthĩnjia tũtanga mũkeyũmia. Asante sana, thank you. Mheshimiwa Jamleck Kamau and your family, ona ni ndoka kũnyitanĩra na family na andũ a itũũra gũka kũmũgiria maithori nĩ ũndũ wa kũhurũka kwa maitũ, tondũ ũcio nĩguo mũtugo witũ ta Gĩkũyũ, ũmwe witũ ena maithori tũgoka na ngacibũ kũmũgiria. Koguo arĩa othe mokĩte kũgiria family ĩno maithori nĩ ngatho na ndacokia ngatho. Your mother, from what we have read and the tributes, was a great woman, a woman who has left a great legacy. I did not have the privilege to meet her. Noguo my sister Martha uga ngima yumaga kĩ? Through Jamleck Kamau, we can see her work. And I want to thank her in absentia for giving birth and bringing up a good leader, the Honorable Jamleck Kamau. Na nitwacokia ngatho. Jamleck Kamau and I have come a long way from 2002 when I was working for President Uhuru Kenyatta as his personal assistant, na yeye alikuwa anatafuta kiti hapa Kigumo, tukasaidiana sana na tumekuwa marafiki tangu siku hiyo. So the family tumekuja kusema pole. Twauga Ngai witũ amwe hinya amũgirie maithori amwĩke wega nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ maitũ. Mimi nikimalizia, kwa sababu watu wamezungumza mambo mengi. Nimeona waziri amekuwa hapa ametoroka kwa sababu tungemwambia tungemtuma kwa Kasongo, si ndio? Amesema ati anaibika, ati watu wanapiga magari hapa, ati watu wanaharibu mali. Mwenye kutumana ni Kasongo, mwenye kutumia watu wetu pesa, mwenye kuharibu hii mlima kwa vita ni Ruto mwenyewe. So kama Lee Kinyanjui angekuwa hapa, ningemtuma kwa Kasongo amwambie awachane na sisi na awache kutumia watoto wetu vibaya. Yeye ndiye anapiganisha jamii yetu hapa, ndio atuchekelee. Nimeona hata dada yangu Sabina pia ameondoka. Unajua ile shida tuko naye ni watoto wetu kutumiwa na Ruto kuharibu hapa Mlima Kenya. Hao viongozi wetu wanachukua pesa kidogo kwake, wanaleta furugo na fujo pale Witima Church Othaya, because ni mzuri tuseme, huyu Ruto alipanga tukuje tuuawe kanisani, na akatoroka Friday akaenda Dubai, na akamwambia Inspector General aende Japan, ndio hiyo mauaji ikifanyika akuwe nje ya nchi. Aliposikia kimeumana haikufanyika, ndio akarudi. Na what happened is that iko special squad inaitwa Nairobi Sierra, inaongozwa na regional commander anaitwa Colin Seda, na tumepea Inspector General majina ya hao officers ambaye walitumwa pale na William Ruto na Kipchumba Murkomen kuja kuua watu, na uchunguzi umetatizwa na Murkomen, hauendelei kwa sababu hao maofisa walitumwa na Ruto na Murkomen kuja kuua watu kanisani. Na hata sasa tumeanza kupata information, na hivi karibuni sasa tuko hata na video evidence vile Ruto alipanga hiyo vita wakiwa na Murkomen na maaskari na mjumbe wa hapa yule mama. Hata tumepata askari ya unit inaitwa SOG iko pale Baragoi. Tunataka kushukuru maofficers hapo Baragoi kwa.
Kwa sababu wametujulisha kuna one officer who is an assassin, a sharp shooter ambaye alitumwa kutoka huko Baragoi, ndiye alikuwa amekuja kuua watu pale Othaya, ambaye anaitwa John Mwangi Wahome. So hii information yote tumepata kutoka hata marafiki zetu wa kigeni because of satellite images. And in the next few days after ile deadline ya 16th tutarelease hizo video tuoneshe vile William Ruto na Murkomen na hao maskari na yule women rep wenu kutoka hapa Kigumo walipanga hiyo vita ya kuua watu. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, andũ a Kĩgumo mwĩ gũkũ, niĩ ngwĩra atungatĩri mũngĩhota mwĩte mwana ũcio witũ mũmwĩre nĩ arahĩtia mũno kũhũthĩrwo nĩ Ruto kũnyarira kanitha wa Mwathani, kũnyarira atumia na ciana, kũnyarira atongoria a rũrĩrĩ nĩ ũndũ wa tũbeca tũnini. Na atungatĩri mũthaithe mwana ũcio mũmwĩre ndagaite thakame gũkũ kĩrĩma-inĩ, tondũ thakame ĩyo nĩ ĩgoka kũmũthĩnia we na ciana ciake. Kana tiguo andũ aitũ? Ithe mũtimũĩ mũirĩtu ũcio? Nĩ mũmũĩ? Nĩwe ũrahũthĩrwo nĩ Ruto kũnyarira kanitha wa Mwathani, kũnyarira atumia na ciana, kũnyarira atongoria. Rĩrĩa gwokĩtwo gũkũ Kĩgumo, Mũnyoro na Nyũtũ, mũirĩtu ũcio atũmanĩte moragwo. Na njuge mũmwe arĩrio nĩ atungatĩri erwo atige kũhũthĩrwo gũita thakame gũkũ kĩrĩma-inĩ. Nikimalizia, moderator, umesema vizuri sana ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta na mimi na wengine viongozi ya mlima tusikubali hii mlima igawanyike. President Uhuru Kenyatta and I, Martha Karua, Justin Muturi are very responsible leaders. We know what to do in the fullness of time. Sisi hatuwezi kubali mtu yeyote agawanye hii mlima kwa sababu ndio nguvu yetu. And we know our unity is our strength and our future as a region is hinged on our unity. We will not allow anybody to divide this mountain. Na hii vita yote mnaona Ruto akinipiga kunitumia watu waniue ni kwa sababu nimemkataza kugawanya hii mlima, na hatutamkubalia kwa sababu hii mlima ikigawanyika tumekwisha. Kwa hivyo hatutakubali kamwe. And the way Dr. Matiang'i, you have said, the people of this region are good people. And by the way, we are not tribal. Ruto anatuita wakabila saa hii. Tukimchagua alikuwa Mkikuyu, alikuwa Muembu, alikuwa Mumeru, si alikuwa Mkalenjin? Tulimchagua tukijua si mtu wetu. Saa hii tumemkataa, anaita sisi wa kabila.